Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Mister, unaonaje?
Daudi, umemaliza?
Nimemaliza kwa haja ndogo kidogo.
Mzee anatuita, mzee anatuita, si tusikize vile anasema.
Eh. Yes.
Alafu hiyo kitu sinaona inaweza kuwa mingi sana tukipiga hesabu ya ng'ombe, si kama tungepata ng'ombe yenyewe,
Yes, unajua ng'ombe ni ng'ombe tu.
Tujinunulie ng'ombe, tulete ng'ombe than
Sababu ng'ombe hata kama ni ndama, hata
Hiyo ndio ita make sense, eh?
wakitutisha pesa.
kama ni kadogo ni ng'ombe, lakini sasa pia
Zilikuwa size gani? Zile kubwa kubwa.
zilikuwa ndogo, tung'ombe tu tudogo. Unajua mtu alikuwa amepewa tung'ombe tu tudogo.
Sawa, twendeni tu tusikize.
Sawa, tunaweza.
Brother, umeamua hutanirudishia koti yangu? Oh. Yes, Mudhuri. Tumerudi.
Sawa,
Sawa sawa, asante.
Oh. So mumeongea?
Tumeongea.
Eh. Haya. Mtuambie sasa vile
Wacha waje wote wasiturudishe nyuma.
Eh?
Si waje watu wote waje.
Oh, watu wote. Si wasonge karibu.
We mchungaji, ni wewe tunangoja.
Sasa tumesikizana kwa kila ng'ombe 100,000.
Eh?
Kwa ng'ombe moja 100,000 na mbuzi 10,000 moja.
Walikuwa ng'ombe ngapi?
Ng'ombe moja tumeuza kwa shilingi 100, 100,000.
100,000.
Na mbuzi moja
10,000. Na mbuzi zilikuwa ngapi?
Hapo hesabu
20. 20 20.
Nilikuwa naomba tukiendelea pia, wazazi wa huyu kijana wako mbali kidogo, na angalia pale kuna mtu ameshika kasimu, na nilikuwa nauliza kama mngeniruhusu maybe niwapatie hii ile kitu mnaongea, ndio wazazi wanaweza kusikia. Ndio tukienda pale pia tutawaonyesha. Ni kweli chief? Sawa, naweza nikakuweka hii.
Ni sawa. Sasa vile ambayo naweza fanya, naweza pea nyinyi kama siku 3, alafu mwende na mkuje. Tunampea tu mtu wenu, mpee muda wa siku 3.
So mtatupea mtu wetu.
Mtatupea mtu wetu. Tuende na yeye.
Yeah. Baada ya siku 3 ndio na nyinyi mlete hiyo mali ambayo mmeitisha, hiyo pesa mmeitisha.
Sasa nilikuwa naona kama mnaweza kubali tulete ng'ombe yenyewe, tusilete pesa, tulete ng'ombe hata kama ni 20, hatujakataa, tutaleta ng'ombe 20 badala ya kuleta pesa.
Ni sawa.
Ni sawa.
Naweza leta kidogo, ng'ombe kidogo na mbuzi.
Hapana, hatuwezi.
Na si
Utatuonyesha size ya ng'ombe.
Umesikia ni siku 3. Sasa sijui mzee, siku 3 ikipita wafanye nini?
Watakuja bila kuitwa.
Kama kwanza usitumane yule kijana wa daktari.
Hata mkikosa kulete mtalete bila angalia pale. Hapa Hapa si unaona hii ni nyuki hii.
Wapi?
Hebu ite huyo kijana awaambie kitu.
Hiyo ni nyuki.
Hizi ni nyuki.
Si ndio?
Hizo ni nyuki.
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 Tumanyuki.
Ama waongeze wiki moja.
Hamutaona mtu. Hapana.
Tutajileta wenyewe.
Hiyo ni shauri yenu.
Ama utuongeze ikuwe wiki moja mzee.
Tumeenda na mtu wetu.
Siku tatu.
Na niulize. Sasa huyu kijana wetu. Saa hiyo sasa mmetupea tuende na yeye. Ataongea.
Ataongea.
Nimesikia kuna mtu mmoja anasema hata mkienda naye kama anaongea na ng'ombe nyinyi mnajua kitu ataweza kuongea. Kwani
Tulikuwa tunauliza kama ataongea.
Ataongea. Kwa nini akosi kuongea? Kule anaongea na ng'ombe kwa maana hakuna mtu mwingine wanasema naye, wanasema na ng'ombe na mbuzi.
Semeni shida yenu. Semeni shida yenu.
Umekuja eh?
Nimekuja.
Okay.
Na mkazakaza kuongea juu mki.
Haya, kijana nani anaongea? Chibu, sikiza hiyo neno eh. Haya, ongea.
Shida iko wapi?
Sita.
Wacha wajielezee wenyewe.
Mzee. Ningeomba tu mzazi wake aweze kusikia. Huyu anaitwa nani?
Nani mimi?
Huyu.
Huyu ni kijana wa daktari.
Kijana wa daktari.
Yule mlipata hapa juzi.
Na sasa hii nafikiria tunaongea na serikali.
Madam Chief. Unafanya kazi hivi?
Hata kotini utamaduni inaitikia.
Yuko hata kotini utamaduni yuko.
Sasa hii ni ngoma ya wenyewe. Na sasa wanafanya kama wanafanyanga hivyo. Wacha wafanye. Kama wanafanyanga hivyo. Hii ni ngoma ya wenyewe. Na ni nyinyi mliruhusu niitwe, si ndio? Lazima akue. Lazima akue.
Huyu ni nani?
Kijana wa daktari.
Kazi yake ni gani?
Hiyo unaona anafanya. Hiyo kazi ndio anafanya.
Serikali ya huku inaruhusu.
Tunaruhusiwa sisi. Hata kila boma ina daktari yake. Katika huko. Kila boma ya wazee, kila mtu awe na daktari yake wa kitamaduni yao.
Oh, okay.
Sawa, haina shida sisi. Hatutaiongelea sana. Na tulikuwa tunauliza kuona huyo jamaa mmekubali tuende na yeye, na bado nitarudia, najua mko na uwezo ya kumfanya aweze kuongea na binadamu. Daktari najua anaweza mtengeneza na akuwe sawa. Tuende na yeye, na tulikuwa tunaomba mtupee kama badala ya siku tatu mtupee kama wiki moja.
Hapo wajua kuna mlima na kuna mteremko. Kama mungekuja na mteremko ambao kidogo mungepatiwa hata kama ni mwezi mzima. Lakini nini mmekuja na mlima mrefu sana, sijui kama utaweza kupanda juu. Hiyo mteremko mmekuja mikono mitupu, hata ni watu nao ni mikono. Sasa huyu kijana sasa wachwe bila ng'ombe, na alikuwa na nini na mchungaji wake, hata wachwe na chochote. Mzee kama mimi sina wachwe na chochote, ni mikono mitupu. Sasa si unaona hapa kuna mlima, hata hawa wazee wangu pengine naona ni wazuri sana.
Nilikuwa naulizaje waheshimiwa hii familia. Huyu kazi yake ni gani hapa?
Hii kazi yake ni kutunza huu boma yangu.
Hapa ni kama nini, kama ile senenge unawekwa kwa pomako yako pamoja moja, ile nyuki ile hiyo nimeona hapa.
Na ile ni nyuki ni ya nini?
Ni security yangu.
Oh, ni Okay.
Askari yangu hao.
So unaongea na wao?
Eh, ninaongea nao wakati ule napata
siku tatu.
Kwani unaweza watuma mpaka Nairobi wakuje?
Wewe ufanya vile unafanya utaona.
Mpaka Amerika. Hata Amerika watakuja.
Au afanye madhambi. Ufanye madhambi utaona.
Okay. Ni sawa, wajua? Ni vizuri kukaa na wazee. Unaona tungekuwa na vijana tungekuwa tunacheka cheka hapo.
Hapana.
Tungekuwa tunataka kupimana nguvu. Lakini kwa kuwa tuko na wazee, lazima tuulize swali, lazima pia watu wafurahie. Si ni kweli?
Ni sawa.
Hata kwa matanga utakuta watu wanacheka. Si ni kweli? So ningeomba hivi kama mnaweza mkatupeleka mahali yako, tuende tumuone, mtupee yeye, tuende na yeye, alafu sisi tutatimiza vile maelewano ambayo tutaweka.
Kabla tufike hapo, nilikuwa naomba, unajua mimi najua agreement ni kitu ambayo sio ya mchezo. Kwanza tuweze kuelewa, mmesema ng'ombe ama mnataka pesa?
Nini wakati huu tumeona tumemfukuza hapa, nikwambia kwenda na pikili. Kuna mtu mmoja kutoka kwenu alisema hamtaona ng'ombe, mtaona pesa. Ndio tulifanya kusabu ile pesa. Sisi mkilete ng'ombe ni ng'ombe sasa, lakini msilete mtoto, leteni ng'ombe kama vile nilimpatia ile, najua vile nilipata.
Ng'ombe nilikuwa pia nauliza. Na siulizi hivi nikiwa na ubaya. Nauliza tu kwa ile njia ya heshima. Kwa sababu huu kijana amefanya kazi hapa karibu mwaka moja unaenda kuisha, ni kweli? Familia jameni, tunaomba tu. Si at least mnaweza mtupunguzie hizo ng'ombe. Sikuwe at least ng'ombe 10 ama ng'ombe 5. Mkuwe tu na huruma kwa sababu pia kijana amewafanyia kazi. Bwana Madam Chief,
Sasa hebu nikijibu kidogo. Kama hiyo ng'ombe sasa tukiongea hivi, kama zilikuwa nasimama pale tukaliona ni ile ile. Sasa hapo kusema kupunguziwa ni rahisi. Sasa tutakupunguzia kitu ambao hatukioni.
Amekaa kama angalia kwanza, sikiza. Amekaa kama tuseme ni kama miezi ngapi? Kama miaka ngapi?
Nimesema miezi 6.
Hapana, ilikuwa kama mwaka mmoja hivi. Na hiyo ng'ombe imekuwa imevaa imezaa. Imezaa ingezaa.
Kwanza mbuzi inazaa kwa mwaka mara mbili. Mbuzi.
Na sasa mfanye hivi, hebu nimwambie kupunguza ni kitu rahisi sana. Hebu kwendeni mulete hiyo ng'ombe, hata mkileta hapa taweza kupunguza kama ziko hapa, tukamwambia rudishe, nendeni na hizi tumapunga hizi,
Tulete ng'ombe kwanza zote, mtupunguzie.
Tupunguzie tu kama tunaziona hivi macho kwa macho. Hii tutapunguza upepo.
So mumesema tutaenda na huyo kijana.
Tunasema mnaenda
Utaenda naye mganga ndio.
Na niulize, huyu kijana kuna vile haongei. Daktari kuna vile atamtengeneza aongee?
Atajaribu.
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 Okay. Tunaweza muona?
Na mwajua daktari haonekani ni akifanya hiyo kazi si kazi bure. Ile nini mkoba wake anaweka kitu mkoba daktari. Huyu si daktari ule wa kizungu, ni daktari ya kienyeji. Na ni daktari wale wa kuzaliwa kutoka kwa watu.
Nafikiri masaa yake ndio hii ya kuleta ng'ombe.
Iko karibu hiyo ng'ombe so.
Masaa ndio hiyo ile analetanga.
Ni kama ile.
Tunaweza muona.
Lakini ili wasichelewe, tunaweza wapeleka wamuone.
Na jaribu kwa watu wangapi? Wewe kijana utaweza kwenda nao? Kwa
Ni sawa.
Si wapeleke watu wangapi? Na wewe askari? Haya.
Si anipe koti yangu.
Safari bado na mko na deni.
Kuna deni kwanza, hata hujaulipa mganga bana.
Wacha.
Sasa mtakosea tena, mwache kuona.
Wacha kuja.
Mwache kuona.
Wacha nipe mwenyewe vile alikuwa amejitoa.
Lete fujo mkose kuona Charles.
Mzee mwambie.
Kuona Charles.
Sikiza mzee.
Mnasema nini? Hebu njoo, hebu njoo. Ni kitu gani mna
wenyewe? Anakataa na koti
Hawa watu wako na deni mingi sana huku. Kwanza waone Charles, hata koti wanaweza acha. Kuna kitu wamekuja nayo.
Itakuwa wizi.
Sio wizi. Mmetuibia ng'ombe.
Sasa
Mzee, si unaona niko smart?
Yako sawa?
Eh?
Unaona niko smart?
Uko smart?
Ah, funga twende.
Acha kwanza tuwaonyeshe ng'ombe, tutajua kama tutawapatia koti.
Sawa. Sawa. Sawa, nendeni.
Hatuibi.
Mbona unacheka?
Ready? Hebu kama. Uone kama pastor anafaa kuomba hapa ama unaonaje?
Unajua pastor anafaa kuomba, lakini wataona kama pastor anataka kushindana na wao nguvu. Unaona? Wacha kwanza tuwapeleke polepole hivyo, ni kama tujui ile nini. Kuomba tutaomba, lakini kwanza unajua the moment pastor atakuwa anaanza kuomba pale, wanaona kama pastor anafanya nini? Anataka kuwashinda nguvu, anapigana na wao.
Okay.
Na italeta mambo mingi.
Italeta shida.
Kwanza tuwaende tu hivyo kama wajinga. Sisi ndio tunajua kenye tunataka.
True.
Tumeomba, pastor amewahi omba na bado tunaomba kimoyo moyo. Ako pande gani?
Yule
analisha huko.
Oh. Unaona hivyo?
We, bro.
Mzee umesema hizo nyuki zinaweza kuja? Hizo nyuki.
Zinakuja mkiwa hamkamilisha kile kitu ambacho tumeagana. Lakini kama ni kila kitu ni sawa, huwezi kuja kufanya nini?
Oh.
Sasa makosa ni kukamilisha deni. Ukikosa, inaweza tumwa.
Oh. So zikitumwa zitatukujia ama zitakujia ni wa yule?
Sasa yule hakuongea kitu.
Itashika
wale ambao wanaongea.
Kama sisi.
Ndio.
Meet Kitty the Trader.
Thank you, Jesus. Unafanya yale inakuwa ngumu, inakuwa rahisi.
Paul, kuna shida? Director, focus zina huku, watu wanataka kuona Charles bana.
Charles ako wapi?
Si ndio naona pale.
Ama ni
Kumbe hata huyu alimerogwa huyu.
Si huyu ile siku alikuwa na nini? Eh? Mzee, mlikuwa mmepeana hii size?
Hapana.
Eh?
Hii. Ulikuwa umetupea hii size mzee.
Hivi?
Hii.
Hapana, tuseme kama hii.
Hapana, hii aka kawaida haka.
Hapana, ni
Ni hii.
Nyekundu, nyekundu, nyekundu. Hapana, saidia nyekundu.
Kama hii.
Hapana, hiyo.
Haina shida.
Ni yeye.
Charles.
Shika koti. Sitaki fujo. Bravo. What is wrong with this stupid man?
Koti si yake.
No, wacha achukue.
Hapana, usimpe koti. Unajua vile nimeangana kuchukua koti.
We.
Si wache nini, wacha akae na koti. Mimi sitaki fujo, watanipea. Si tufanye hii kenye tunafanya hapa. Vituko ya nini tena? Si wameongea na mzee pale, wacha tufanye vitu taratibu. Mzee tunaweza ongea na yeye? Unaweza msimamisha? Ama hatuoni?
Umempea jina gani huku?
Wewe mzee. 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 Wewe. Mzee. Hebu.
Ni Charles yake. Okay. Jesus.
Mzee mwambie asimame.
Simama tu. Nataka kuongea na wewe. Leo. Leo inaonekana leo ni shida.
Yaje? Charles.
Charles.
Charles, una shida na brother yako mimi. Ni Senior Dave.
Charles.
Yes, D.
Charles anajua tu ng'ombe peke yake.
Charles.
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 Anakaa kukimbia.
Charles, hey. Mani unaona venye amekoda bro.
Charles.
Charles.
Anajua tu ng'ombe.
Pastor kwani yuko wapi? Pastor, you need prayers.
Hata mnamshtua mkiwa wengi hivyo.
Charles. Tunamshtua.
Ng'ombe.
Anaona tu nyinyi ni ng'ombe tu.
Charles. Charles. Ni nini mbaya?
Hey. Charles ni Senior Dave, man. Ni rafiki yako.
Wewe.
Kai.
Oya.
Eh? Sawa, wacha huyo amtengeneze.
Kaa chini kwanza, kaa chini.
Fire, chomeka. Fire, chomeka. Fire, chomeka. In the name of Jesus Christ, I say fire in Jesus' name. I say fire in Jesus' name. I say fire in Jesus' name. I say power, fire, chomeka. Fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Power, fire. Power, fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Power, fire. Power, fire. Power, fire. In the name of Jesus Christ. Power, fire, chomeka. Toka roho ya giza. Toka in Jesus' name. Yes. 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 Power, fire. Power, fire. Toka pepo mbaya. Toka in Jesus' name. Toka roho ya giza. I say fire. I say fire. I say fire. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Power, fire.
Sauti itatoka kwangu.
Power, fire. Power, fire. Power, fire. In the name of Jesus Christ. Yes.
Nyamaza mpaka dakika mwisho.
Shinde pepo mbaya. Shinde pepo mbaya. Yes. Shindwe. Shindwe. Shindwe in Jesus' name. Power, fire. Power, fire. Power, fire.
Daktari.
Power, fire. Power, fire. In the name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ.
Mzee.
The name of Jesus Christ.
Mzee, Nini?
Yes.
Daktari amfungue
Unatoka. I disconnect you. Yes. In the name of Jesus Christ.
Ongea na yeye amfungue.
The name of Jesus Christ. The name of Jesus.
Mara tatu.
Hakuna tukubali umtengeneze.
Yes. The name of Jesus Christ.
Sauti itatoka kwangu ndio
The spirit of confusion. Yes.
Mara ya kwanza ongea na wao.
Yes. The name of Jesus Christ.
Mara ya pili ongea na wao.
Shindwe in Jesus' name.
Mara ya tatu
Shindwe in Jesus' name. Yes.
Kubali sauti.
In the name of Jesus Christ. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
Ongea na wao.
Power fire. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Yes.
Come out. Come out. Come out. Come out. In the name of Jesus Christ. Unajua hii ni madhabahu yao. Hapa ni madhabahu yao. Kwanza tuchukue tuende tu. Yes.
Kama chifu wa hii kijiji, kama mmeshindwa tokeni. Kama mmeshindwa.
Kushindwa nini?
Kama mmeshindwa.
Channel surfing through the noise and static. Lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.